Ukiwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii unaweza kumuona msemaji wa zamani na mwanahabari wa klabu ya Young Africans, hapa nasemea Haji Sunday Manara akitamba na kuvimba baada ya kuvaa jezi mpya na kuipata jezi yake. Hii ni baada ya kupata jezi yake mpya original, na Haji Manara alizungumza na kusema jezi hizi ni original sana na akatamba. Naam, tunaweza tukaenda kumtazama Manara akitamba jezi mpya. Pia ikumbuke kwamba tokea jezi mpya zizinduliwe leo zimeweza kukata katika vituo mbalimbali na watu walionekana wakigombea na baadhi wakizisifia ni nzuri na baadhi wakizisifia ni mbaya, ila tunaweza tukaenda kumsikiliza msemaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara akiweza kutamba na jezi zake. Haji Manara bwana alizungumza na kuandika na kusema yafuatayo katika peji yake. Aliandika hivi na nukuu kutoka katika peji yake ya Instagram: kumbe hii jezi ya kijani ukiivaa na kama mvua inanyesha ulowi bwana, halafu inaita kwa anayesikia baridi na AC kama utajisikia joto. Kubwa zaidi ukivaa usikii njaa hata iweje. Ile ya njano na inaitwa Finito. Hii ukienda dukani kununua iite executive, ndio tutaiita kwa jina la executive, jezi yetu ya rangi ya kijani na ndio home kit yetu ya this season. Manara kamaanisha kuwa jezi ya kijani itakuwa ya home kit, yani itakuwa ikichezeka katika nyumbani tu, katika mechi za nyumbani wataitumia jezi ya kijani. Pia ameisifia jezi na kusema kwamba jezi hii ukivaa usikii joto, yani kwamba inakuwa ina AC kwa ndani. Pia akasema ukivaa jezi hii ukiwa na njaa basi utajisikia umeshiba ya. Alafu akasema hivi, mvua hii jezi hii ya kijani mvua ikinyesha ulowi ya. Hayo ndo maneno aliyosema Haji Sunday Manara kupitia Instagram page yake na kuisifia jezi ya kijani. Haya, endelea kufuatilia Bongo Bright TV. Jina langu mimi naitwa Idi Zonga. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.
Mwekee tende na.